Hii wamekata tamaa. Sasa ndugu yangu hapa Bakozi ambaye ni mkurugenzi wangu amenitaka nieleze siku muhimu kabisa ambayo inakuja mbele yetu. Kuna jambo kubwa ambaye huyu mliosikia historia yake, huyu ambao mmesikia mapito aliyopitia, akasaidia watu mbalimbali katika nchi na maeneo mbalimbali. Sasa anataka kufanya tukio kubwa katika nchi yetu ya Tanzania, hususan kwa wakazi wote wa Tanzania, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wale ambao kwamba wamekata tamaa kwa namna moja au nyingine. Sheikh Shariff Said John anataka kufanya tukio kubwa siku ya tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2019. Ni tukio gani atalifanya? Kuna mambo mawili kwa matatu yatafanyika siku hiyo, na ndio tuko hapa kwa ajili ya kuwahabarisha. Jambo la kwanza, Sheikh Shariff Said John atakuwa na dua maalum. Dua hii inaitwa duaul wiqaya jumla, yani dua ya kinga kwa ujumla wake. Kwa nini afanye duaul wiqaya aljumla? Kwa nini anafanya dua ya kinga kwa ujumla wake? Kwa sababu kuna watu wameshapata madhara mengi sana ya hasa hasa tunazungumzia madhara kutokana na nguvu za giza, maanake uchawi na mashaitani. Haya ndio mambo ambayo Sheikh Shariff anataka kudili nayo baada ya kugundua kwamba kuna watu wengi sana wanasema wanasaidia watu wenye shida kama hizi, lakini mwisho wa siku wengi wao, si wote, lakini wengi wao wanakuwa si wa kweli, wengi wao hawana utaalamu dhahiri wa kusaidia watu katika shida kama hizi. Sheikh Shariff kaamua kumaliza hili tatizo inshallah kwa idhini ya Allah siku ya tarehe 3 mwezi wa pili. Kwa wewe kama unasumbuliwa kwenye biashara zako, unasumbuliwa na machuma ulete, unafanya biashara lakini pesa uzioni, ama una maradhi unaumwa unakwenda kujitibia baadaye anarudi tena, na namna mfano kama huo, basi Sheikh Shariff Said John ameandaa dua ya kwanza inaitwa dua wiqaya, kutuwekea kinga ya maradhi mbalimbali ya mashetani na maradhi mbalimbali ya kichawi yasiweze kuingia katika miili yetu. Lakini kama tayari mtu ameshapata hayo maradhi, sasa anaishi nayo, amejitahidi kujitibia, lakini bado hajaondoka, Sheikh Shariff Said John sasa ameandaa dua ya pili ambayo inaitwa dua Ahlul Badri. Ahlul Badri ni nini? Ahlul Badri ni dua iliyosomwa na watu waliopigana vita vya Badri. Ndiyo definition, ndiyo taarifu ya Ahlul Badri. Mtu anapokuuliza nini Ahlul Badri, maana yake wale watu waliopigana vita vya Badri, kuna dua walisoma pamoja na Mtume pale siku ile ya vita, na ndio maana Allah dua ile wakati nasoma alisema idh tastaghithuna. Kwa nini idh tastaghithuna? Kwa sababu walikuwa wengi, hakuwa Mtume peke yake aliyesoma dua ile. Anasema Allah idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, nakumbuka siku mlipomuomba Mola wenu, Mola wenu akawajibu. Mola aliwajibu nini? Anni mumaddikum bi alfin min almalaikati murdifin. Allah anasema nikakuleteni nguvu maradufu ya malaika kuwasaidia. Kwa hiyo Sheikh Shariff Said John siku ya tarehe 3 mwezi wa pili, naomba tarehe mshike vizuri watazamaji, tarehe 3 mwezi wa pili 2019, Magomeni Kondoa, katika mtaa unaitwa mtaa wa Zinga, nyumba nambari 14, maeneo hayo Sheikh Shariff Said John atakuwa na tukio kubwa la kufanya hii dua ya wikaya kwa ajili ya kinga. Atafanya dua ya Ahli Badri kwa ajili ya kuondosha sasa ule ubaya ambao tayari upo kwenye mwili wako, upo kwenye biashara zako, upo kwa watoto wako, upo kwenye nyumba yako. Sheikh Shariff Said John atafanya dua kuondosha ule ubaya, lakini ubaya huo utakwenda wapi? Mungu ana hiari yake, lakini sisi tunasema kwa dua itakayofanywa hapo, namna vile ambapo wewe unavyohisi yale maumivu uliyorogwa, basi maumivu hayo hayo atakwenda kuyahisi mtu alikuroga. Kwa siku hiyo atayafanya mambo makubwa. Lakini jambo la tatu, patafanya kichinjwa. Kichinjwa kile tutachinja ng'ombe, ng'ombe ambao wengine watakwenda kutolewa sadaka kwa ajili ya mayatima na watu wasiojiweza, lakini ng'ombe mwingine mmoja ataliwa na kila aliyehudhuria katika ile dua, na ng'ombe huyo atasomewa dua maalum ili atakapochinjwa nyama yake watapewa watu wote walioingia katika dua. Kwa nini tumsomee ng'ombe? Naweza nikaja swali hilo. Kwa nini tutumie kichinjwa? Kuna watu kwa kutokuelewa. Ndio maana Mtume anasema yahdimu lislamu thalatha. Kuna watu watatu ndio wanaovuruga Uislamu. Wa kwanza akasema zalatul alimi, mwanachuoni anayeteleza teleza, huyo anaweza akaharibu Uislamu. Mtu wa pili ambaye anaharibu Uislamu, Mtume anasema almunafiku ni mnafiki jadilu bil kitab, anayependa kuleta mjadala na Qur'ani. Yeye ni mnafiki, Qur'ani haijui, lakini atakwambia hili halipo, hili halipo. Watatu ni wale wanachuoni wenye kutoa hukumu za kupoteza. Sasa kwa nini nimetoa hadithi hii? Tunakwenda kumchinja ng'ombe, ng'ombe yule atasomewa dua, watu watakula. Kwa nini ng'ombe? Ukiuliza swali hili, tunaweza kukuuliza swali lingine. Kwa nini Mtume siku ambayo anahama kutoka Maka anakwenda Madina, Aliamua kuchukua mchanga na akausomea akaumwagia maadui zake. Kwa nini asichukue maji akayasomea? Kwa nini asichukue kitu kingine? Kwa hivyo wewe kama jambo fulani ulijui, ni bora useme sijui kuliko kusema jambo hili halipo. Kwa Mtume alisomea mchanga kwa sababu mchanga una sifa gani? Moja katika sifa.
Unayenitazama hapo ulipo, pengine una matatizo, iwe ni maradhi, iwe ni dhiki za maisha. Hapo ulipo pengine una hasadi, una nuksi na vifungo katika maisha, na hapo ulipo pengine ushatumia pesa nyingi sana katika kujitibia, lakini bado hujafanikiwa. Imefika pahala umesema sasa basi, acha tuendelee na maumivu yangu ya maradhi, acha tuendelee na dhiki zangu, acha tuendelee na nuksi zangu. Anayekufanyia hayo pengine ni ndugu yako, ni jirani yako, ni mfanyakazi mwenzako, na wewe huwezi kumjua kwa sababu macho yako yanapazia. Lakini wakati anayafanya hayo, Mwenyezi Mungu alikuwa anamuona, Mwenyezi Mungu alikuwa anamshuhudia. Mwenyezi Mungu anajua from A to Z nini kimefanyika kinachokusababishia wewe hayo maradhi, nini kimefanyika kinachokusababishia wewe usiendelee katika maisha. Siku hiyo ya tarehe 3 hapa Magomeni kituoni kwangu, tutanyanyua mikono kumshtakia Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, sasa haya yetu tunayaleta kwako. Wakati yalipokuwa yanafanywa na hawa binadamu, wewe ulikuwa. Wakati yalipokuwa yanafanywa na hawa binadamu, wewe ulishuhudia na malaika wako walishuhudia. Sisi tunateseka kwa sababu tu ya hila za binadamu. Tumeshahangaika sana, tumetupa pesa nyingi kiasi cha wengine kuweza kufilisika na haya maradhi, lakini hatujapata nafuu. Kwa nini? Kwa sababu hawa binadamu kadri tunavyojitibia tunapata nafuu, wao huenda kinyume tena na kufanya hila nyingine ili sisi tuendelee kuwa na maradhi, ili tuendelee kuwa na matatizo. Ya Rabbi, tunakushtakia wewe kwa sababu tuna imani hakuna nguvu zaidi yako, tuna imani hakuna mwenye uwezo zaidi yako. Kama haya maradhi na haya matatizo yanapotutesa sisi katika maisha, basi ndivyo hivyo hivyo yamrudie yeye mwenyewe aliyetufanyia. Hicho ndicho tunachoenda kukifanya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ulinzi, aweke ukuta baina yetu sisi na maadui zetu, wale waliotufanyia, wanaotufanyia na atakayethubutu kutaka kutufanyia hapo baadaye. Mwenyezi Mungu atuwekee ukuta, na kila kile ambacho atajaribu kukifanya basi kimrudie yeye. Kwa nini tuendelee kuteseka wakati Mwenyezi Mungu
Utaratibu ambao tumeweka, kwa sababu kwanza tumesema watanunuliwa wanyama, kuna ng'ombe nyingi ambazo zitanunuliwa kwa ajili ya kuchinjwa na kugawiwa sadaka kwa watu. Lakini pili, kuna dawa maalum ambayo kila mmoja aliyeshiriki atapewa kwa ajili ya matumizi. Sasa ili kuweza kupatikana kwa hao ng'ombe, kupatikana kwa hizo dawa ambazo zitanunuliwa, basi kila mmoja angalau anahitaji kushiriki achangie angalau kwa uchache sadaka yake ya shilingi 10,000. Kwa hiyo ukiweza inshallah, basi na wewe unahitaji kushiriki sadaka yako ya shilingi 10,000 ili kuwezesha hayo itahitajika ili mradi uweze kushiriki. Kwa wale wanaotaka kushiriki, utapiga namba za simu zifuatazo. Kwanza ni 0653 0653 73 23 03, 0653 73 23 03, au utapiga 0713 81 98 63, 0713 81 98 67. Maeneo ni Magomeni Kondoa, mtaa wa Zinga, nyumba nambari 14. Unaweza ukashikia Kagera au unaweza ukashikia kituo cha Nasari kwa wale wanaopiga njia ya Tandale. Unaweza ukashikia kituo cha Nasari au ukashikia Magomeni Kagera. Ukifika hapo ukiuliza bodaboda kwa Sheikh Sharif Said John Edward ni wapi, moja kwa moja utafika. Kwa hiyo tukio hili halitafanyika kwenye ukumbi wowote, bali litafanyika kituoni kwa Sheikh Sharif Said John Edward. Tunawashukuru sana na tunawakaribisha sana. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi sisi pamoja na nyinyi na taifa letu zima la Tanzania kwa ujumla, pamoja na viongozi wa taifa hili inshallah.